Sahau kero kubwa ambayo wana Dar es Salaam mmekuwa mkikumbana nayo. Kila mvua ikinyesha pale Jangwani, barabara tunasimamisha kwa sababu ya kujaa kwa maji. Jambo hili kwa kujengwa kwa daraja hili tunaenda kusahau. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kwenda kufanya jambo hili ambalo wana Dar es Salaam mmelisubiri miaka mingi. Lakini katika shukrani zangu pia niwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa subira ambayo mmekuwa nayo. Hata mwaka jana nilikuwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, viongozi wetu wa chama, tulienda pale Jangwani wakati mvua imenyesha, barabara zimefungwa na wananchi wakawa wanasema kila mwaka wimbo wenu ni huo huo. Lakini baada ya ziara ile tukawaambia kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan si rais wa maneno mengi bali ni rais wa vitendo zaidi. Na tukawaahidi kwamba kabla ya msimu wa mvua wa mwaka huu tutakuwa tumeshakamilisha masuala ya usanifu, kumpata mkandarasi. Sasa wana Dar es Salaam wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mmeona mbele yenu tumesaini mkandarasi yule pale, baadaye nitamuita hapa nimkabidhi ili kazi iweze kuanza. Hongereni sana wana Dar es Salaam. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, mradi huu wa ujenzi wa daraja la Jangwani kama ambavyo imesemwa, ndani ya serikali tumejiratibu. Wizara ya Ujenzi tunawajibika kujenga daraja hili ambalo litakuwa na mita 390 urefu, lakini tutajenga barabara za maungio mita 700 pande zote za daraja. Na daraja hili kama ilivyosemwa itagharimu bilioni 97.1 na tutaijenga ndani ya miaka miwili. Ndugu wananchi, upande wa kujenga kingo za bonde la Msimbazi kama ambavyo imesema ofisi ya Rais TAMISEMI na wenyewe wako mbioni kuanza mradi huu. Ni miradi ambayo tunashirikiana katika uratibu wake. Kwa hiyo tunajenga daraja, lakini huko jitihada nyingine zikiendelea za kujenga kingo za mto Msimbazi. Lakini vile vile waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, bilioni hizi 97.1 ni sehemu ya package ambayo tumewezeshwa na Mheshimiwa Rais ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam baada ya athari kubwa za miundombinu ambazo zilitokea baada ya mvua za El Nino kutokea. Kuna bilioni 125 ambayo sasa hivi tuko hatua za mwisho za kwenda kuanza ujenzi, na kwa sababu nimepata fursa naomba nitaje, tunajenga daraja la Jangwani kwa bilioni 94.1, daraja lenye urefu wa mita 390 na barabara za maungio mita 700. Sambamba na hilo kuna bilioni 125 ambazo tunaenda kujenga daraja la Kigogo mita 50. Na daraja hili Mheshimiwa Tarimba, ukishirikiana na kakako Mheshimiwa Naibu Spika, mmekuwa mkifuatilia sana kujengwa kwa daraja hili. Pochi la Mama Samia limefunguka. Kwa hiyo hili tunaenda kulitekeleza. Hongera sana Mheshimiwa Tarimba na Mheshimiwa Naibu Spika Zungu. Tunaenda kujenga daraja eneo la Mkwajuni mita 20, jimbo la Kinondoni kwa Mheshimiwa Abasi. Tunaenda kujenga daraja la Nguva na box culvert la Mikadi, eneo la Mikadi, jimbo la Kigamboni. Jambo hili hata Mheshimiwa Dr. Ndugulile amekuwa akifuatilia sana, lakini pochi la mama limefunguka, tunaenda kufanya haya.